Hata ile donda sugu, shida ya mambo ya usquatter pwani hii, tumekubaliana mwaka wa kuondoa usquatter pwani ni mwaka wa 2025. Mnanielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie, mmeona tumeungana, tumekubaliana ya kwamba siasa ya ubaguzi na chuki na ukabila tunaifungia nje na tunaiwacha nyuma, tunatembea pamoja kama Wakenya. Ndio munaona hapa tulianza tukiwa mirengo tofauti tofauti, lakini leo hakuna mirengo, tumesimama pamoja. Munaona Hassan Joho yuko hapa, ni waziri wa serikali. Munaona tumesimama hapa na gavana wenu Bwana Nassir yuko hapa. Huyu Bedzimba hatukuwa mrengo the same, lakini leo tuko hapa pamoja na yeye na hawa wengine wote. Tumesema hatutaki tena siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Tunasimama pamoja ndio tuweze kupeleka siasa ya Kenya mbele, maendeleo ya Kenya mbele, na Wakenya wote tuishi kama ndugu moja wa taifa moja with a common destiny. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisauni, Kisauni muko tayari tutembee pamoja jameni? Muko pamoja tayari tutembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari tutembee pamoja Kisauni hiyo. Sawa? Nataka niwaeleze hivi. Mimi nimekuja hapa shughuli na kazi ya maendeleo ya pwani. Hapa leo tumeanzisha mambo ya stima. Juzi tulikuwa na maneno ya stima. Tunataka kuhakikisha ya kwamba watu wa pwani wengine zaidi ya 100,000 waunganishwe kwa huduma ya stima. Tuondoe giza, tuingize mwangaza, tuondoe giza ndio shetani ahame. Ama nyinyi mko na biashara na shetani? Si shetani ahame? Tuweke mwangaza, tuondoe giza, tuwawekee mataa manyumbani. Hiyo ndio kazi tumekujia. Nimewaambia vile vile vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni nyinyi vijana, nataka mnisikize kwa makini. Ijumaa baada ya kesho, siku moja baada ya kesho, tunaweka sahihi mkataba wa investment wa Dongo Kundu ili tuweze kuweka viwanda zaidi Dongo Kundu. Tunaweka sahihi mkataba wa shilingi bilioni 30 to expand ama kufanya expansion ya Dongo Kundu, ili wakati mnatafuta kazi ya ajira mtafute kwa port, lakini pia mtafute kwa special economic zone. Hapa nyuma yetu, hapa Kilifi, hapa Vipingo, vile vile tunaweka special economic zone. Tumetoa leseni ya kuweka ekari karibu 2,000 special economic zone hapa Kilifi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wa taifa letu wanapata ajira.